Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Mambo ni aje? G Glory Gina tena kwenye Moz Public TV kama ilivyo oda kukuletea vifurushi vipendavyo au vifurushi vitakavyokuweka wewe na ufurahie zaidi. Moz Public TV sisi ni sisi, na leo niko na brother atajitambulisha, utamjua zaidi na zaidi na zaidi, na maswali yangu kadhaa yatakayokufanya wewe uendelee kuitazama Moz Public TV. Nyuma ya kamera niko na Boazi akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Moz Public TV sisi ni sisi. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, safi. Kwema. Yeah.
Majina yako Moz Public TV na watazamaji wake wanatamani kukufahamu zaidi.
Nafikiri mimi sio mgeni sana kwenye macho ya watazamaji. Mimi naitwa Director Tolo au kipenda niite Tolo Pro. Asante ra.
Ra! Vitu kama hivyo.
Unyama unyama.
Director, kuna muda kidogo hauonekani na watu walikuwa wamesha kumisi hasa mafans wako, lakini pia nani kwa ujumla na, yani tasnia kwa ujumla.
Okay. Okay, in short ni kwamba nafikiri kila mmoja alitambua mimi nilikuwa nimeenda wapi. Ilikuwa ni kwamba sio ugeni sana kusema kwamba hata nilikuwa natekwa sio ni no. Nilikuwa niko shule lakini pia nilikuwa naenda kufanya project za watu. Nilizimaliza mikataba ya watu nini, nikiona nimevaa mavikomo haya. Ni mavikomo ya huko ni kampuni hizi.
Kampuni.
Kampuni ya mwanangu mmoja kwa anafanya kazi huko. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya support na nini, lakini pia kikubwa kilichonipeleka huko ilikuwa ni darasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza na nimerudi nyumbani tena. Yeah.
Okay, ulikuwa unasoma, ulikuwa unaendeleza nani yako ya director au kuna kitu kingine ulikuwa unasomea?
Nafikiri nilikuwa naenda kuongeza, lakini sio tu kuongeza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vijakaa kwenye ofisi yangu, nilikuwa naenda kuvikazisha yani. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda kama nilivyokuwa nategemea.
Yeah.
Yes.
Huoni kama umepoteza muda kidogo, maana watu wamekumisi, afu pia huonekani? Hauoni kama unapoteza marafiki, mashabiki na pia wateja?
You know, hapana, kwa sababu mimi naaminigi kwamba kwenye kupoteza ndio kwenye kupata na kwenye kutoa ndio kwenye kufanikiwa. Lengo langu la mimi kuondoka sio, nilijua kwamba unajua mimi nimecheza kabisa, najua kwamba najua nitaenda, nita take time. Huu muda ambao nita take time nitarudi na nitakuja kufanya kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tena naweza nikawapoteza mafansi, kwa sababu mafansi wanaweza wakakukimbia muda ambao utakao wewe haupo. Halafu ukirudi tena basi wanarudi. Ina maana mimi nilikuwa tayari nimejiandaa kisaikolojia kwamba bana mimi naondoka, najua kwa muda ambao nitakuwa sipo, mafansi na kidogo watakuwa wameenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo nikirudi watakuja kufanya kazi. Kwa sababu sikuenda kulala, nilienda kujifunza na nimekuja na vitu vipya.
Kwa Mafansi wako wategemee nini?
Kitu kizuri, wategemee vitu vizuri, vitu vya kisasa na nini. Kwa hiyo michongo yote nilikuwa naifikiria mimi, naomba Mungu tu aniwezeshe kulingana na udongo wetu na nini, lakini sioni kigumu kwa sababu nichokisomea ni kitu ambacho hapa kwetu sisi hatuna. Kwa hiyo nimekileta na watu ambao watakuwa wa kwanza kuweza kufika wa kwanza kuja kufanya kazi watakiwa na hicho kitu. Ni kizuri tu, of course, yes.
Jose alikuwa ana kazi na wewe. Hatujaiona, yani alikuwa anafanya kazi na Spy then aka fununu zikaja kwamba atafanya kazi na wewe. Lakini hiyo kitu hatujaiona maana kama imezimwa fulani hivi.
Jose ndo unaona Joshua Promise.
Yeah, Jose.
Okay, Joshua Promise is my brother. Yule ni brother, kwa hiyo tulikuwa na project naye, nyimbo yake inaitwa Mama, lakini sasa changamoto kwenye kuja mimi hivi ilizuiliwa kidogo njiani. Kwa hiyo nikawa nimepoteza time katikati. Sawa. Baada ya kupoteza time katikati hapa, yeye tayari alikuwa ashafika location. Siku ambayo tulitakiwa tushoot, mimi nilikuwa sijafika hapa. Yeye akafika mbele yangu akanipigia simu. Nikampa utaratibu wote nilivyotembea njiani na nini. You know, yeye alikuwa so hakunielewa, ina maana yeye alikuwa anataka kazi yake ifanyike kama muda wake alivyokuwa na ameupanga. Kwa hiyo basi ilikofikia nikamwambia tu bro, kwa hiyo tunafanyaje sasa kulingana na muda umekuwa ni mdogo wa kufanya kazi na mimi sijafika, afu na lazima tushuti leo.
Kwa kuna process ambazo alikuwa amenipatia kwamba nizingatie tuweze kufanya kazi. Mimi kama director nimekutana na madirector wakubwa kweli, kazi zinakuwa zinaahirishiwa na tunapanga siku nyingine kulingana na 1 2 3. Huwezi kushuti msanii anaumwa. Huwezi kushuti video vixen, labda video vixen ambayo nyinyi mlikuwa mmemsupport labda kapata changamoto. Huwezi kushuti director anaumwa. Sawa, lazima unaweza ukashuti kila idara limekamilika. Sawa, unaweza mtu wa reflector anaweza kaumwa mkashuti, mnaweza mkashuti kwa sababu si mtu mwingine atashika. Lakini director akiumwa lazima hapo kuna changamoto zinazoeleweka, lazima kazi itaahirishiwa. Sawa. Kitu cha pili, msanii akiumwa lazima kazi inaahirishiwa. Video vixen ambayo nyinyi mlikuwa mmedisappoint kabisa akiumwa, lazima kazi ibadilishwe muda. Kwa hiyo yeye alisema hawezi kubadilisha time na nini, basi nikamwambia tunafanyaje, kwa sababu mimi sitaki kuonekana niko muongo au niko mkorofi kwenye kazi, kwa sababu siwezi kujua leo na kesho, unanisaidia vitu vingi, mawazo na nini. Kwa hiyo siwezi penda nikuharibie kazi, wewe ulikuwa na idea gani? Akasema kwamba no, basi kama ni hivyo. Nikamwambia mimi siwezi kuweza gharama zako, kwa sababu kuna gharama alinipatia pale kwamba nimzingatie, nimlipe na nini na nini, time iweze kwenda sawa, ni take ule muda wake ambao atapoteza nini, nishikilie mimi kwa sababu blaza wewe ni blaza. Kwa hiyo siwezi kuweza ku manage kwa siku moja. Kwa hiyo
Yaani alikuwa amekupa kama shilingi ngapi hivi gharama?
no, siwezi kutamka. Gharama yake ya video nzima ilikuwa MX budget ilikuwa ni kubwa kidogo, 500,000 hivi kwenda hivi. Basi sasa mimi nilikuwa siwezi kufanya yeye alivyokuwa anataka. Bali ilikuwa ni kitu ambacho tutakiwa tukubaliane na tupange tuongeze siku tu. Kwa sababu mimi naamini mpaka sasa hivi hiyo video hajashuti na hajaondoka. Lakini kama hajashuti na hajaondoka, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu atakuwa ameenda vitu ndani ya muda. Unaona? Lakini pia alikuja akaniambia, bro, basi fanya mchakato turudishe nini budget ili tuweze kufanya mtu mwingine. Nikasema haina noma. Kwa sababu mimi natengeneza, siwezi kujua leo na kesho, siwezi kukuzuilia mambo yako. Basi akachukua bajeti, kamrudishia bajeti yake. Uzuri kwamba nilikuwa sijanunua chochote kile, nikarudisha bajeti, ikawa hivi, ikawa imeishia hapo. Sasa sijajua mpaka sasa hivi kama ashaondoka au bado hajaondoka.
Bado hajaondoka, bado hajaondoka. Kwa hiyo tukutegemee ukifanya naye kazi au kuna namna nyingine ambayo unaiangalia kwa sasa?
Mimi nilishindwa kumcheki kwa sababu unajua mimi nilifika kitambo hapo. Nilishindwa hata kumcheki kwa sababu unajua mtu akija kuchukua bajeti yake tayari amekwambia sitofanya kazi na wewe tena. Kwa sababu mimi nilitegemea kusema kwamba nikimuelekeza ataniambia basi nakusubiri uje. Unaona, kwa sababu mimi naamini siku zote haraka haraka haina baraka. Kazi zinatoka kila siku. Unaweza ukaiposti video ikawa nzuri leo, ndani ya muda mfupi au mwaka mmoja miaka miwili itakulazimu wewe utoe tena nyingine. Na kwa hiyo ni vitu vya kuvumiliana na kujua, japo kitu tumekiandaa muda mrefu sana mimi na Joshua, cha muda mrefu sana. Na kila idara nilikuwa nimemwambia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Fundi nilikuwa nishamwandaa, designer nilikuwa nishamwandaa, sijui location nilikuwa nishaandaa, nishamaliza, kilichobakia tu nifike ndio ninunue hivyo vitu na nifanye kazi. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba siwezi kununua vitu ambavyo mimi sipo. Nikiwepo ndo ninunue vitu vya location vya brother Joshua, lakini mwisho siku ikawa changamoto imetokea, akaja akachukua bajeti yake, nikasema fresh. Lakini leo nimekutana na ndugu yake, ameniambia kwamba yeye ashaondokaga, nikasema fresh, haina noma.
Yeah.
Ila mimi nishafika, kama anataka akataje kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari nimefika. Yes.
Kwa hiyo uko tayari, hauna kinyongo chochote? Maana sometimes nyie mnakuwa na nani na changamoto ya unakuta mtu akikufanyia hivyo, unakuwa na ile kumkunjia fulani.
Hapana. Yeah, no, mi bro, mi sister, mi ni director ambaye na sipendaji kuwa na vinyongo moyoni kwa sababu mizigo nimebeba mimi ni mikubwa sana. Ukiangalia mimi mwenyewe kwenye kazi yangu, mimi mwenyewe ni DOP, sawa. Mimi mwenyewe ni designer, sawa. Mimi mwenyewe ni director. Mimi mwenyewe ni editor. Mimi mwenyewe ni karalista. Kwenye kazi zangu unakuta nabeba vitu zaidi ya 6 7. Kwa sina haja ya kumkunja. Afu yule Joshua ni brother zangu, amenisupport sana. Kwa hiyo nilikuwa sina haja ya kumkunjia au kumfanya yeye ajisikie vibaya, mimi najisikia vibaya. Lakini kama anaweza kufanya kazi na director yote, anaruhusiwa. Sijamzuia. Lakini kama akisema hapana, hii kazi ni ya mdogo wangu, ngoja nikafanya naye, sawa, mimi nitafanya. Lakini akisema kwamba hapana, mimi siwezi nikafanya tena kazi na huyu kijana ashanikosea, sawa, najua namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi sikukuwa na nia ya kumkosea wala nini.
Tunasikia kwamba Alikuomba utoe faini ya 150,000. Yaani kwenye fununu fununu huku tunasikia faini ya 150,000, hii imekaaje?
Bro, mtu mwenye akili hawezi kufanya hivyo vitu. Sawa.
Ni kweli au ni uzushi?
Sio kwamba sio fine. Yeye aliniambia muda ambao atakaopoteza yeye ili aendelee kunisubiri nimpe 150,000. Sasa maisha hii yenyewe tu ya kubangaiza, tunalipana tu ile yenyewe ya kusaidizana bro, tena uchukue 150,000 mlipe msanii kisa mtafanya kesho kutwa, haiwezekani. Mimi nilishi bro, mimi na mke wangu ni mjamzito na nini, familia inanitegemea. Tena nichukue 150,000 tena nimpe yeye. You know, hapana, singeweza mimi, singeweza sababu ni bora kurudisha budget kuliko kufanya kazi ya bure. Kwa sababu mimi naamini ningefanya kazi nzito kubwa sana kulingana na uwezo na nini niliokuwa nayo, nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kweli nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu kizito sana. Lakini siwezi kuchukua 150,000 tu kama nimpe brother, wewe tumia hii hela ili uendelee kunisubiri.
Kwa hiyo yani hiyo 150,000 ndio ilikuwa pia sababu ya wewe kutokufanya naye kazi.
Inategemeana kwa sababu aliniambia nimlipe, nimpe hela ile aitumie. Lakini mimi sikuwa nataka sana kuyazungumzia kulingana, alisema hivyo kwa sababu muda wake ulikuwa ni mdogo. Akataka kwa kuongeza muda na budget na watu wengi. Kwa hiyo nichukue 150,000, nikasema sasa mimi ni director wa muda mrefu sana. Joshua nimekutana naye, tumefanya kazi kwa upendo na sidhani kama itakuwa ni kazi ya mwisho. Tutafanya kazi nyingi tu. Na wala sisipende kumzungumzia mabaya, hajakosea chochote kile Joshua. Kwa sababu ni kazi ambayo tulipanga muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini yote na yote, naweza nikasema tu kwamba nilimwachia Mwenyezi Mungu ili brother za Joshua asije kuniona mimi ni mkorofi. Achukue bajeti yake, badala kuniambia hicho kitu akasema siwezi. Brother, chukua bajeti, hujanilipa hela ya malipo bado, lakini tayari bajeti ushanitumia. Nenda kwa mke wangu akupe bajeti yako ili ufanye kazi ndani ya muda. Na kama unahitaji location zenyewe mimi nilikuwa nimetengeneza, basi tutaangalia namna gani tutakavyosaidizana, lakini bajeti ili tu mimi nisionekane nini ni mkorofi. Akasema hapana, mimi nataka wewe mwenyewe utengeneze, hata nikimpa mtu mwingine hawezi kufanya vile ninavyotaka mimi. Akasema sasa tunafanyaje? Ndio nivumilie. Akasema yeye hawezi kunivumilia. Hapana. Ndio tukatumishi hapo. Lakini mimi nishafika. Kama ataweza kuona interview, nikamwambia na kuiona interview, mimi nikamwambia tu mimi niko tayari kufanya kazi naye kama itahitajika leo, kesho, kesho kutwa. Akinicheki mimi nafanya hizi.
Okay, unawaambia nini mashabiki na waangaliaji wa Moz Public TV, lakini pia watu ambao wanakufuatilia kama director na wateja wako kiujumla? Waangalie afu unawaambia nini?
Kwanza mimi nataka niwajuze kwamba nimefika nyumbani. Lakini pia mimi nawapenda na mimi ni kijana wenu. Karibu tufanye kazi. Nilichokuja nacho nisingependa msanii yote akikose. Naye aje achukue kidogo kile ambacho nimekuja nacho, idea, ubunifu, rangi na nini. Maana watu wanasema Tolo rangi zako sana. Sasa ndio nimekuja na rangi zenyewe sasa. Yaani sio rangi za mtumba mwanangu, ni rangi za kwenye package ndio tumeleta sasa. Kwa hiyo nitakachoomba watu waje tufanye kazi, kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yes.
Okay, nashukuru sana. Ulikuwa na mimi G Glory Gina kwenye Moz Public TV, sisi ni sisi, nikiwa na Pro Tor Ra.
Ra. Ra.
Hebu iseme kwanza hiyo, maana
Hiyo inaitwaga Tolo Pro Asante Ra.
kitu fulani hivi. Amekuja, mumpokee kama mlivyozoea kupokea. Yes. Amekuja na vitu vizuri vikubwa na vya kushangaza kambi nzima au dunia kwa ujumla. Anaitwa Pro Ra. Bwana, ulikuwa na mimi G Glory Gina kwenye Moz Public TV, nyuma ya kamera niko na Bwazi, tukiendelea kukiwasha ile kinoma noma, usitoke, aishi mpaka aishi. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.